104.9 FM, Radio Mbiu, Bukoba.
Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tuizungumzie Sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohane Paulo wa Pili, ambaye sasa ni mtakatifu, ameliita shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi. Jina langu linaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha. Jana tulijiuliza, je, upelelezi tiba unaonaje kwa ufupi? Leo Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, mada yetu itakuwa historia ya awali ya sanda na taarifa za vitabu vya Injili. Ni mazungumzo ya tano katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda ya Torino yatakayotupeleka mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino ni shahidi mkimya wa mateso ya Kristo. Huo ni mtazamo wa David Rolfe, mtengenezaji wa filamu juu ya sanda ya Torino inayoitwa The Silent Witness. Yeye anakiri wazi kwamba kilichomvuta kwenye sanda na hatimaye kubadilisha imani yake ni kule kuiangalia sanda na picha ya mtu wa sanda. Asili ya sanda ikoje? Kama ilivyosema hapo awali, nguo hii ambayo tumeamua kuifanyia utafiti na kujaribu kuelewa siri za picha zinazokutwa juu yake inaitwa sanda ya Torino kwa sababu inakutwa Torino. Lakini swali linalojitokeza moja kwa moja ni hili: je, asili yake ni Torino au imeletwa pale Torino? Kama imekuja pale, imetoka wapi na katika mazingira yapi? Swali hilo linatutaka tuiangalie historia ya sanda, lakini historia hiyo ni ndefu kiasi hicho kwamba hatuwezi kupata nafasi ya kuipitia vizuri kiasi cha kutosha katika kipindi kifupi cha Kwaresma tulicho nacho bila kutelekeza sehemu muhimu sana ya uchunguzi wetu inayohusu kazi na matokeo ya uchunguzi wa kisayansi juu ya sanda. Kadiri tunavyoendelea tutakuwa tunachanganya sehemu zote mbili, yaani mambo yanayohusu historia ya sanda, alafu mambo yanayohusu maarifa tuliyonayo kutokana na juhudi za wanasayansi. Moja kwa moja turudie kulisema hili la kwanza. Asili ya sanda ya Torino sio Torino wala mahali popote pale nchini Italia au hata nchi yoyote Ulaya. Na kama sanda ya Torino ndiyo nguo iliyohusika na maziko ya Yesu Kristo siku ile ya Ijumaa Kuu ya kwanza, basi hili ndilo shuka alilotoa Yosefu wa Arimathaya, na inabidi utafiti wetu usaidie kulithibitisha hilo. Kama hilo si kweli, basi utafiti huu utusaidie kulikanusha. Kwa ushuhuda wa waandishi wote wa vitabu vya Injili tunajua haya. Yani Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 57 hadi wa 60 tunasoma hivi: hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Yusufu Akautwaa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya. Alafu Injili ya Marko sura ya 15 mstari wa 42 hadi mstari wa 46 tunasoma hivi: hata ikiisha kuwa jioni, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, akashika ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wa Yesu. Hata Pilato alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti. Naye akanunua sanda ya kitani, akamteremsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani. Alafu Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 50 hadi mstari wa 53. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao, naye ni mtu wa Arimathaya. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu. Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Mwisho, Injili ya Yohani sura ya 19 mstari wa 38 hadi mstari wa 40. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemo, naye yule aliyemwendea usiku hapo mwanzo, akaleta machanganyiko ya manemane na udi yapata ratili 100. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo kwa desturi ya Wayahudi katika kuzika. Ushuhuda wa Yohani kuhusu siku ya ufufuko una haya pia ya kusema. Ni sura ya 20 Injili ya Yohani mstari wa 3 hadi mstari wa 7. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala. Mbele ya ushuhuda wote huo, tunafahamu kwamba sanda ya kitani ilitumika kwa ajili ya maziko ya Yesu, na angalau siku ya kwanza ya juma sanda hiyo ilionekana pale kaburini. Haisemwi kama baada ya hapo sanda ilitoweka au iliendelea kuwepo. Tunaweza kujiuliza kama sanda hiyo haikuharibiwa ilikwenda wapi? Kupatikana jibu kwa swali hilo ni changamoto kwa wanahistoria. Hata hivyo, zipo taarifa zisizokamilika zinazodokeza kwamba sanda iliendelea kuwepo baada ya siku ile ya kwanza ya juma. Itakuwa ilibaki imehifadhiwa na mtu fulani kwa siri, lakini kwa sababu utamaduni wa Kiyahudi haukuona kwamba ni vema mtu aendelee kuweka nguo kama sanda iliyowahi kutumika na kugusa mwili wa marehemu. Wataalamu wa maandiko matakatifu watakuwa nayo mengi na mazuri kuhusu vifungu vya Injili tulivyonukuu, lakini sisi pia tunaweza kubaini mambo haya machache. Sanda iliyohusika kwa ajili ya maziko ya Yesu ilikuwa ni nguo ya kitani. Hilo la kwanza. La pili, nguo hiyo ilitolewa na Yusufu mtu wa Arimathaya. La tatu, ilinunuliwa mpya. La nne, ni nguo safi. La tano, kwa vile alivyokuwa amejitoa kumfanyia heshima za mwisho rafiki yake aliyeshindwa kumtetea barazani dhidi ya mashtaki yasiyo haki ilimtaka auawe, Naye akiwa ni mtu tajiri, Yusufu atakuwa alinunua nguo ya thamani. Injili haigusii mfumo wa nguo hiyo wala kudokeza imefumwa kwa kutumia vifumio vipi na vya wapi. Wataalamu wa mambo ya mifumo ya nguo za enzi zile wakiwemo Dr. Mechthild Florenberg, Profesa Gilbert Rice wa chuo kikuu kimoja cha Kent, Pietro Savio, Nicholas Carpelli na kadhalika, wamefuatilia swala la ufumaji wa nguo hii. Kwa ujumla, wanasema kwamba nguo ya sanda ya Torino imetengenezwa kwa kitani iliyochanganywa na pamba kidogo inayostawi kwenye nchi za mwambao wa bahari ya Mediterranean. Mfumo wa nguo ya sanda unaitwa mwiba samaki, herringbone, kwa sababu unafanana na muundo wa magamba ya aina hiyo. Mfumo huo uko hivi: uzi mmoja unaokatiza unapita chini ya nyuzi tatu za urefu, alafu juu ya mmoja, alafu chini ya nyuzi tatu na kadhalika, kwa kupokezana. Sampuli za nguo za mfumo huu zinahifadhiwa katika jengo la hifadhi ya vitu vya kale, kituo cha Robenhausen katika nchi ya Uswizi karibu na Zurich. Basi tumalizie mazungumzo yetu ya leo kwa kusema hivi: ikithibitishwa kwamba sanda ya Torino ndiyo sanda ile ile iliyotumika kwa maziko ya Yesu, basi itakuwa imethibitishwa pia kwamba ndilo shuka alilotoa Yusufu wa Arimathaya. Kuhusu jambo hilo niliandika hivi katika kitabu changu cha Zawadi Kumbukumbu, Sanda ya Torino, ukurasa wa pili. Nanukuu: wengi wanafikiri kwamba ni sanda halisi ya Yesu. Kama hilo ni kweli, basi ni shuka lile lile alilotoa Yusufu wa Arimathaya kwa ajili ya maziko ya Kristo. Hapo tutaona mabadilishano ya kufurahisha. Yosefu, mtu mwoga ambaye kwa hofu ya watu wa taifa lake aliogopa kumkiri Yesu waziwazi alipokuwa bado hai akifundisha kwa mamlaka na kutenda miujiza, sasa amepata ujasiri wa kujihusisha naye baada ya kuhesabiwa kati ya wahalifu na kutundikwa mtini. Wakati hata mitume wamemkimbia Bwana wao, Yusufu anajitosa kabisa kutoa heshima zake za mwisho bila kujali matokeo yake. Ni zawadi ya kihistoria kwa Yesu. Naye Yesu akatoa alama kuu ya kuthamini ukarimu huo kwa kuchora picha ya mateso yake kwenye shuka lile lile. Pengine labda Yusufu hakubahatiwa kuona uzuri wa picha iliyoachwa kwenye shuka lake, lakini jambo hilo linaeleweka, maana Yusufu alitolea heshima kwa niaba ya kizazi chake, naye akatunukiwa kwa siri, lakini kielelezo cha kumbukumbu ya pekee kwa ajili ya vizazi vingine. Katika mazungumzo yanayofuata hapo kesho, tutaliangalia swala la uhuru wa kuichunguza sanda hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.